Uzungumze nao katika jioni ya leo. Mtumishi wa Mungu, Mungu akubariki kwanza kwa kufika, lakini pia nikukaribishe sasa uweze kuzungumza na jamii hii na kwa ajili ya watu walioko hapa, kwa maana wanayo kiu na shauku kwa ajili ya kusikia ni yapi ambayo Mungu amekupatia ili uzungumze nao. Mungu akubariki, karibu sana.
Amen. Jina la Bwana libarikiwe.
Hallelujah.
Ndugu zangu, binafsi mimi huwa ninafurahigi pale ninapokuwa ninawasilisha neno la Mungu kwa watu. Unajua kuna watu wengine wanafurahi wakianza kuzungumzia Simba na Yanga, wengine wakianza kuzungumzia pale sijui Samatta, sijui Cristiano Ronaldo na Messi, wengine wanasikia furaha wanapozungumziana, wewe umesikia kikosi kipya, umesikia Simba amefanyaje, sijui Yanga amefanyaje, wanasikia burudani.
Yes.
Lakini mimi binafsi ninafurahi ndani ya moyo wangu pale ninapopata nafasi ya kuweza kusikiliza neno la Mungu, hatimaye na kuweza kusema na watu ambao wananizunguka.
Hallelujah.
Ndugu zangu, siku hii ya leo ningetamani niweze kuzungumza juu ya somo ambalo watu wengi ukiwaelekeza, ukiwaambia, wanakuwa katika hali ya ubishi kulipokea na kuliamini ama hata kuliishi. Napenda kuambia watu kitu kimoja. Nafasi uliyokuwa nayo usikute sio ile nafasi ambayo Mungu amekupatia. Unaweza ukajiona leo hii katika fremu uliyokuwa nayo ama biashara uliyokuwa nayo ama kazi uliyokuwa nayo, unaweza ukasema hii ndio kazi ambayo Mungu kaniwekea, lakini kumbe usikute kutokana na vitu ambavyo umejihusisha navyo katika maisha yako vimepelekea umeweza kuishia kwenye hiyo nafasi, unajiishia kujiaminisha kwamba hapo ndipo unapopaswa kuwa. Kuna mtu mwingine kwa mfano unasema da, nina duka kubwa nimelijaza, nina takribani hapa mtaji wa kama 500,000 ama 600,000. Yaani unaweza kawa unasema hapa da, yani hapa nimepiga hatua kweli. Usikute sasa Mungu kakuwekea hatua tofauti, wewe umeridhika na hichi ulichokuwa nacho, lakini kuna sababu inaweza kawa ndio inayomsababisha Mungu akapate kushindwa kukusaidia mkazi wa mahala hapa ufike pale ambapo unapaswa kufika. Twende kwenye maandiko matakatifu ili ukapate kunielewa. Mtumishi wa Mungu, twende kwenye Kumbukumbu la Torati sura ya 28. Mahala hapa tunajifunza kuna baraka za Mwenyezi Mungu ambazo Mungu anataka tubariki nazo, lakini Mwenyezi Mungu akituangalia, akitutazama, akitufuatilia, mama yangu, dada yangu, Mungu anatamani aachilie baraka zake ama atubariki kwa viwango vingine, lakini Mungu akitutazama, hii ni ngumu. Wewe ulipo leo hii unaweza kusema kweli, hapa nina nafasi nzuri, biashara yangu inatoka, nina nyumba yangu, nina gari langu, nimepanga nyumba, chumba, sebule, nina sehemu yangu nzuri, lakini usikute Mungu amekupangia makubwa. Mtumishi wa Mungu, twende tukapate kusoma Kumbukumbu la Torati sura ile ya 28, utanianzia mstari ule wa kwanza utaenda mpaka mstari wa 9, na imani ya 9 utakuwa ni mzuri pia. Karibu.
Hallelujah, hallelujah. Nakusomea hapo kitabu cha Kumbukumbu la Torati ile sura ya 28 mstari wa kwanza hadi wa 9, ninasoma. Itakuwa utakaposikia sauti ya Bwana Mungu wako kwa bidii kutunza kuyafanya maagizo yake yote nikuagizayo leo, ndipo Bwana Mungu wako atakapokutukuza juu ya mataifa yote ya duniani. Na baraka hizi zote zitakujilia na kukupata uisikiapo sauti ya Bwana Mungu wako. Utabarikiwa mjini, utabarikiwa mashambani. Utabarikiwa uzao wa tumbo lako na uzao wa nchi yako na uzao wa nyama wako wa mifugo na maongeo ya ng'ombe wako na wadogo wa kondoo zako. Litabarikiwa kapu lako na chombo chako cha kukandia unga. Utabarikiwa uingiapo, utabarikiwa utokapo. Bwana atawafanya adui zako wainukao juu yako kupigwa mbele yako. Watakutokea kwa njia moja, lakini watakimbia mbele yako kwa njia saba. Bwana ataiamuru baraka ije juu yako katika ghala zako na mambo yako yote utakayotia mkono wako, naye atakubarikia katika nchi akupayo Bwana Mungu wako. Bwana atakuweka uwe taifa takatifu kwake kama alivyokuapia, utakaposhika maagizo ya Bwana Mungu wako na kutembea katika njia zake. Hallelujah.
Amen.
Yes.
Hallelujah.
Amen.
Mwenyezi Mungu anapata kutuambia ya kwamba ndugu zangu, tutakaposikia sauti ya Bwana Mungu wetu ndipo Mungu ataachilia baraka zake kwetu. Leo hii usikute hata dada zangu mnaopita mahala hapa, unaweza ukawa unasema Mungu kanibariki, nina maisha safi, nina nyumba yangu na chumba changu, nina mume wangu ama nina maisha yangu. Nataka nikwambie usikute kuna kitu kingine Mungu amekuwekea, Lakini kwa sababu ya kushindwa kusikia sauti ya Bwana Mungu wako, unakuta unaishia mahala pale ambapo si sahihi, ambapo Mungu anataka uweze kuishia. Niseme jambo moja, mimi binafsi mtumishi wa Mungu simlaumu mtu anayekimbilia tuseme Freemason ama kwa wachawi. Kwa nini nasema siwalaumu? Moja, hajatengeneza msingi katika maisha yake ya kumwamini ya kwamba Mungu anaweza kubadilisha maisha yake. Wengi wamekalilishwa kutokana na video anazotazama, tamthilia mnazozifuatilia. Ukiangalia huku, ukiangalia kule, unajikuta unafundishwa ya kwamba kwenda kwa waganga ama kutumia nguvu za giza ndipo unaweza ukapata utajiri kwa haraka. Unasahau maandiko ambayo yanakuambia ya kwamba utakapoisikia sauti ya Bwana Mungu wako ndipo baraka hizi zote zitakapokufuatilia. Sasa Mungu anataka akubariki, lakini msingi wa maisha ulioutengeneza ndio tofauti. Yaani Mungu anatamani akupe zaidi ya ulichokuwa nacho, lakini Mungu akikuangalia msingi ulioutengeneza sio msingi ulio sahihi. Kwa nini siwalaumu watu? Kwa sababu ndugu zangu, kila siku mnajilisha kwa kutazama TV, tamthilia, vitu ambavyo mnavyovitazama vinasema ukiingia katika giza, ukijihusisha na mambo ya giza, ukijihusisha na yale yaliyokuwa kinyume na mapenzi ya Mungu, hapo ndipo dunia inakwambia utapata mali, utapata pesa, utapata hiki, utapata kile. Lakini Mungu anakwambia utakaposikia sauti ya Bwana Mungu wako, Mungu ndipo ataachilia baraka hizi zote zije kwako. Sikia nikwambie, mtumishi wa Mungu, fungua kile kitabu cha Mathayo sura 4. Mimi nakwambia hivi, si kana kwamba shetani anashindwa kubariki ndugu zangu. Kwani watu wanaokwendaga kwa waganga hawapati mafanikio? Wale wanaenda kuchukua pete za bahati hawapati mafanikio? Wale wanaochoma ubani, wanachoma udi, wanaotumia madawa wanaweka kwenye biashara zao, kwani hawapati faida? Wanaojiunga na Freemason kwani hawapati faida? Wanaojiunga na Illuminati kwani hawapati faida? Si wanapata faida? Sasa swali linalokuja, huyo ni Mungu gani wanayemtumikia? Mathayo sura ile ya 4, mtumishi wa Mungu utasoma mpaka mahala pale Bwana Yesu anaelekezwa na yule anayeitwa Ibilisi kuhusiana na habari za mali. Karibu mtumishi wa Mungu.
Yes. Mathayo sura ya 4 tasoma mstari wa kwanza.
Ndio.
Mstari wa kwanza hadi ule mstari wa 7. Haleluya. Kisha Yesu alipandishwa na Roho nyikani ili ajaribiwe na Ibilisi. Akafunga siku 40 mchana na usiku, mwisho akaona njaa. Jaribu akamjia akamwambia, ukiwa ndiwe mwana wa Mungu, amuru kwamba mawe haya yawe mikate. Naye akajibu akasema, imeandikwa, mtu hataishi kwa mkate tu, ila kwa kila neno litokalo katika kinywa cha Mungu. Kisha Ibilisi akamchukua mpaka mji mtakatifu, akamweka juu ya kinara cha hekalu, akamwambia, ukiwa ndiwe mwana wa Mungu, jitupe chini, kwa maana imeandikwa, atakuagizia malaika zake na mikononi mwao watakuchukua, usije ukajikwaa mguu wao katika jiwe. Mstari wa 7, Yesu akamwambia tena, imeandikwa, usimjaribu Bwana Mungu wako. Mstari wa 8, kisha Ibilisi akamchukua mpaka mlima mrefu mno, akamwonyesha miliki zote na fahari za ulimwengu, akamwambia, haya yote nitakupa ukianguka na kunisujudia. Ndipo Yesu akamwambia, nenda zako Shetani, kwa maana imeandikwa, msujudie Bwana Mungu wako na umwabudu yeye peke yake. Haleluya.
Amen. Neno la Mungu linatuambia mahala hapo, shetani alimchukua Bwana Yesu akamweka juu ya mlima, akamwonyesha miliki zote, akamwambia, sikia, mimi nina uwezo wa kumpa mtu yoyote, nina uwezo wa kumpatia mtu yoyote vilivyokuwa mali yangu. Ninachokitaka tu kutoka kwako ili niweze uweze kupata hizi mali nilizokuonyesha, kikupasacho tu ni kimoja tu, piga magoti kama vile ndugu zangu Waislamu mnavyofanya msikitini. Shetani ndicho alichokitaka afanyiwe, apigiwe magoti na asujudiwe. Ndugu yangu mpendwa, nauliza tena, kwani watu wanaoenda kwa waganga wapati mali? Wale watu wanaojiunga na Freemason hawapati mali? Wanapata. Tena nakumbuka ndugu yangu, nilikuwa naendaga kwa waganga, unakuta mganga ananifanyia manyanga. Hey, ndugu yangu mchezo. Mganga ananifanyia manyanga, ananifanyia manyanga, afu ananiambiaje? Tumwamini Mungu, tumsubiri Mungu, Mungu atabariki. Sasa leo ndo naanza kujiuliza, mganga yule alikuwa ananipiga manyanga alafu ananiambia tumwamini Mungu.
Mungu wa namna gani aliyokuwa anamzungumzia? Hakika sio Mungu aliyeumba mbingu na nchi, bali ni huyu Mungu aliyemuita Yesu Kristo na kumwambia ukianguka ukanisujudia nami nitakupa hivi vyote. Sikiliza nikuelekeze mpendwa, mali, fedha na dhahabu, vyote hivi vilivyokuwepo vipo katika uwezo na milki ya Mungu, lakini Mungu aliviweka hivi vitu vyote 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 katika mikono yetu sisi ambao tunaopaswa kumwamini na kushikamana naye. Lakini kwa sababu ndugu yangu mpendwa, leo hii mambo ya Mungu kwako ni ushamba, mambo ya Mungu kwako ni ujinga, mambo ya Mungu kwako ni vitu vilivyopitwa na muda. Siku hata neno la Mungu linahubiriwa, yani unaona kama kelele. Sasa Mungu, kutokana wewe umeamua kuona hivyo neno la Mungu, Mungu hana budi baraka ambazo ulipaswa upokee, shetani anazichukua anawapatia wale ambao hawapaswi kuzipokea, ambao ndio hao watu wachawi, waganga, hawa mafreemason. Wanapata hela wapi? Wanapata kupitia mimi na wewe. Yaani Mungu unapomwomba, Baba, ninaomba unibariki nipate biashara, Mungu anakuangalia anasema, mwanangu, ninakupenda, pokea hela hizo, pokea fursa hiyo. Sasa kwa sababu umeshindwa kudumu katika msingi na kusudi la Mungu, hatimaye kinachokwenda kutokea. Kuna kitabu kimoja kwenye Biblia tutakisoma, kinaitwa kitabu cha Danieli. Danieli aliomba maombi ya wiki 3. Malaika alimshukia Danieli akamwambia, Danieli, sikia, toka siku ya kwanza, siku ile ya kwanza ulipoweka nia ya kusema unaenda mbele za Mungu kuomba, ulipoomba tu majibu yako yalitoka siku ile ile. Lakini kabla sijafika, malaika anamwambia alikutana na mfalme wa Uajemi, alikutana na mpingamizi aliyepinga yale majibu yake asiyapokee. Yaani siku ya kwanza Danieli anaomba, siku ya kwanza anaomba, siku ile ile Mungu akatoa jibu lake. Lakini wiki 3 katika mfungo Danieli anafunga, Baba, kwa jina la Yesu, Mungu nakuja mbele zako, nisaidie. Wiki 3 ndio anakuja kupokea majibu yake aliyoomba katika hilo wiki la kwanza aliloanza maombi yake. Imekuwaje? Ni kwa sababu adui alikuwa anashindana, anataka achukue kile ambacho Danieli alichokuwa anapaswa kukipokea. Usikute ndugu yangu uliomba Mungu mwaka huu ukapate kujenga nyumba. Usikute ulimuomba Mungu wako leo, yani mwaka huu Mungu akubariki upate mahali uende ukalipie posa mahali. Usikute uliweza kupanga ukaomba maombi ukamwambia, Baba, ninakuomba unisaidie, uniwezeshe, mtoto wako ninunue gari, niongeze frame, niongeze mtaji, nipate kusaidia watoto wangu wahame shule, nisaidie hiki na kile, nifanye hili na lile. Na kuambia ukweli, Mungu ni mwaminifu. Usikute pale ulipoomba pap na Mungu akatoa jibu lako. Lakini kwa sababu neno la Mungu kwako ni ushamba, kama andiko la kwanza tulilosoma inasema, itakuwa utakaposikia sauti ya Bwana Mungu wako na kutii na kufuata sheria zake na amri zake, ndipo baraka zitakapokujilia. Sasa ndugu yangu, potelea pote, neno la Mungu linakujilia wewe unalipiga teke. Siku ya ibada wewe una habari, unafungua zako biashara, unapiga hela nini, maisha safi. Yaani unachukulia kana kwamba kutokwenda kanisani, kutokwenda kufanya ibada basi ndio kutakuongezea hela, zitaongezeka yani. Ndugu yangu, nakwambia hivi, mimi ni mwanadamu zako, lakini nakwambia neno la Mungu halisemi uongo. Mungu anakuambia ukishindwa kumheshimu, ukishindwa kumheshimu Mwenyezi Mungu atakachokwenda kukifanya, ataweza kuruhusu kile ambacho ni halali yako kichukuliwe na yule adui. Yohana sura ile ya 14, Yohana sura ile ya 14, mtumishi wa Mungu atapata kuweza kusoma mstari wa kwanza mpaka ule wa 6, nikapata kuweza kuwamalizia katika hicho kipengele. Watu wengi tunapambana, tunajisahau, tunaishi kama vile ndugu zangu, yani mali, fedha na hivi vyote tulivyokuwa navyo kama ndio kila kitu. Nilikuwa nazungumza na kijana mwenzangu hapa, nikawa namwambiaje, unajua inaweza kafika hatua tukatengeneza hela, ikafika hatua unajinyima, unajinyima mpaka unatengeneza milioni 5, alafu unakufa, yani hata uzifaidi hizo milioni 5 zako. Yaani unapambana, unajenga nyumba ya kwanza, ya pili, ya tatu, ya tano, alafu unakufa unaacha. Mtumishi wa Mungu nisomee Yohana sura 11, 14 mstari wa kwanza mpaka 6. Karibu.
Nitasoma. Msifadhaike mioyoni mwenu, mnamwamini Mungu, niaminini na mimi.
Nyumbani mwa Baba yangu mna makao mengi, kama sivyo ningaliwaambia, maana naenda kuandalia mahali. Basi mimi nikienda kuandalia mahali, nitakuja tena niwakaribishe kwangu, ili nilipo mimi nanyi muwepo. Nami niendako mwaijua njia. Tomaso akamwambia Bwana, sisi hatujui uendako, nasi twaijuaje njia? Yesu akamwambia, mimi ndimi njia na kweli na uzima. Mtu haji kwa Baba ila kwa njia ya mimi.
Amen.
Amen.
Yesu Kristo anatuambia tunamwamini yule Mungu aliye mbinguni, tumwamini na yeye pia Yesu Kristo. Yesu anatuambia tunamwamini Mungu, tunamwamini Mungu aliyeumba mbingu na nchi na kila kitu alichokiweka hapa duniani, maembe hapa anayotoka haya akatoa yeye, kila kitu. Ndugu yangu, anatuambia tumwamini yeye pia Yesu Kristo. Akatuambia ya kwamba tusifadhaike. Nyumbani ambapo Yesu Kristo alipo kuna sehemu ambapo Yesu anatuambia anatuandalia. Majira yakifika, mimi na wewe tutaondoka hapa duniani, tutapaswa kuingia pale ambapo anatuandalia leo. Sasa Yesu akasemaje? Ndugu zangu, mimi ninapokwenda nyinyi mnaijua njia ninapoenda. Mwanafunzi wake mmoja ndio akauliza, Bwana, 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 wewe sisi hatujui unaenda wapi. Sisi tunajuaje unaendaje huko? Inakuwaje yani? Yesu akamwambia, sikieni, mimi hapa, mimi hapa, mimi hapa ndio njia, ndio uzima na ndio kweli. Hakuna mtu anayeweza kwenda pale mbinguni kwa Baba wa mbingu na nchi pasipo kupitia kwa mimi. Ndugu yangu, sikia nikwambie, tufanye kazi, tufanye kazi. Ndugu yangu sikia, pambana. Namuona ndugu yangu anajenga hapa kibanda, ndugu yangu fundi, Mungu akubariki. Wengine wote naona kule wanauza nafaka, wale wengine bodaboda wanapita, wenye maduka na frame hapa, wakala wote mnauza chipsi na wengine wote huko. Tufanye kazi, tupambane, tutafute. Lakini fanya kazi yako ukijua jambo moja, kama haujaishi maisha yampendezayo Mungu, kama haujamkubali huyu Yesu Kristo, majira na nyakati zitakapofika, ndugu yangu mpendwa, utasimama mbele za Mungu aliye hai, na Mungu atatoa kauli moja ambayo hutaipenda. Mungu atakwambia kauli ambayo hutaipenda. Usikute unajiambia ndani yako, mimi Mungu namjua, namfahamu, ndiye anayenisaidia, ndiye anayeniwezesha. Hatukatai, Mungu ni mwema, anambariki kila mmoja. Sikia nikwambie ndugu yangu, Mungu yani ni Mungu hata wa wale wezi. Yani yule mwizi unaosema wewe mwizi huyu, mwizi huyu, ama mbakaji, ama sijui ni mvuta madawa, sijui bange, sijui mna kokeni, sijui ni nini. Mungu anawalinda hao wote, Mungu anawatunza hao wote, na lengo la kuwatunza anataka wafikia hatua wakapate kufanya mabadiliko ya maisha yao. Ndugu yangu, kwani Mungu anashindwa kuwaua hao wezi wote ambao wanaibaiba mtaani? Unadhani Mungu anashindwa kuwaua hao wazinzi, hao wakahaba, wa mashoga? Unadhani Mungu anashindwa? Kwani Sodoma na Gomora alifanyaje? Sodoma na Gomora si aliruhusu moto tu ukashuka akawateketeza wote? Kwani anashindwa kuwaua watu usingizini huko? Mungu anawaacha, ana sababu. Lengo apate fursa kama hii unayopata wewe ndugu yangu, tukapate kuweza kufanya maamuzi yaliyo sahihi ingali tuko hai. Mungu anatamani sana tubariki ndugu zangu. Mwenyezi Mungu anatamani sana kutuinua. Mwenyezi Mungu anatamani sana kutufikisha viwango ambavyo kiuhalisia wengi tunatamani tuvifikie, lakini Mungu anashindwa. Anatuangalia. Sawa, unalia, Mungu mbona sijaolewa mpaka leo? Mungu mbona huyu mwanaume ananidanganya, ananitumia tu mpaka leo? Mungu mbona miaka inaenda, mtoto wa pili, mtoto wa tatu hajaweza kunitangazia ndoa. Leo huyu sikuta unalalamika, baba vipi? Mungu naomba mbele zako nibariki, niongeze nyumba, chumba ninachokijenga niongezee sehemu nyingine. Baba niwezeshe katika hili. Mungu si kana kwamba hataki, si kana kwamba hatamani, si kana kwamba hapendi, lakini haina mwenendo wa maisha uliyokuwa nayo. Mungu anakutazama na kuangalia. Ambaye ndugu yangu, mwanangu, yani mwanangu natamani nikubariki, lakini kumbe bado unakunywa pombe. Mungu natamani mwanangu unatamani nikubariki, lakini bado unajihusisha na tendo la ndoa nje ya ndoa. Mwanangu bado natamani nikubariki, lakini kumbe biashara yako inategemea nguvu ya giza. Umeenda kuchukua dawa ya kuzuia chuma ulete, umeenda kuchukua dawa ya kuzuia hiki na kile, alafu bado unaitia nguvu yangu ichangamane na nguvu ya giza.
Mungu si kana kwamba atamani, anatamani, lakini anashindwa kutokana na matendo yetu, maisha yetu, aina yetu ya maisha tunayoishi. Sasa Yesu Kristo ndiye anapoingilia kati. Yesu Kristo anafanyika ndiyo msaada wa kutuunganisha mimi pamoja na wewe. Mungu anatuambia ya kwamba tusifadhaike mioyoni mwetu, tunamwamini yeye, tumwamini na Yesu Kristo. Huenda ndugu yangu, hizi habari za Yesu umekuwa ukihubiriwa sana, umekuwa ukielekezwa sana, usikute hata umeanza kutuzoea sisi mahala hapa. Kila siku tunakuja hapa, mara kwa mara tunasimama mahala hapa, mara kwa mara tunahubiri katika mazingira haya, usikute umeshaanza kutuzoea. Lakini nataka nikwambie ndugu yangu, Yesu Kristo kaburi lake liko wazi mpaka leo, hakuna mifupa ndani yake. Wengine wote wanakimbia, wanaenda huku na kule, wanaenda kuangalia mifupa ya watu ambao wanaamini katika imani, lakini Yesu Kristo kaburi lake ni empty mpaka leo. Mwanaume yule mwenye nguvu na uweza, mwanaume aliyenyosha mikono akaponya watu na magonjwa yao, mwanaume aliyemwambia Petro, Petro, sikia, tunabidi tulipa kodi, nenda katika hivi. Alimwambia ende kwenye nini? Kwenye kisiwa, sawa, kwenye mto, ilikuwa kwenye mto.
Kwenye mto, kwenye mto.
Yesu akamwambia nenda kwenye maji, tuseme kwenye maji, maisha sawa, nenda kwenye maji, katupe ndoano kwenye yale maji. Yule samaki wa kwanza utakayemvua yule samaki, ukimchukua yule samaki, ukimfungua mdomo wake, ndani utakuta kuna fedha. Sikia nikwambie, Yesu Kristo ana uwezo kutubadilisha ndugu zangu. Mimi ndugu yangu yani saa nyingine mimi nataka muwaze, kijana anatumia muda wake kuzunguka huku na kule, anawahubiria. Wazo na kufikiri, kwani mimi ndugu zangu mnadhani sina kazi za kufanya? Nadhani na mimi sina biashara ama sina kitu cha kukifanya cha kuniingizia pesa. Lakini nimeona hapana, ninajua huyu Yesu niliyekuja kukutangazia leo hii anaweza kuniambia, mwanangu, hebu toka, nenda mahala pale Mkundi, nenda katupe ndoano ya neno langu. Kuna mmoja yupo pale utamvua, kuna mama mmoja yuko pale utamvua. Utakapomvua yule mama, utakapomvua yule kaka, kitakachokwenda kutokea, yule kijana, yule kaka, yule mama atakapoamua kubarikiwa katika kulipokea neno, maisha yake atakapobadilika, na mimi mwenyewe nitakubariki. Ndugu yangu, sikia nikuelekeze. Kama hauna Yesu Kristo, unapishana na miujiza yako ambayo unapaswa kuipokea. Kama huna Yesu Kristo, ndugu zangu, unapishana na miujiza, baraka, uponyaji ambao unapaswa kuupokea. Kama unaishi kinyume na neno la Mungu, yani unapishana na vingi ambavyo unapaswa kuvipokea. Ndugu zangu, mimi nawaambia ukweli, maisha yangu mimi ni miujiza ya kutosha. Maisha yangu mimi ninayowahubiria ni miujiza ya kutosha. Kwa nini nasema miujiza ya kutosha? Si kana kwamba sina kazi ninazozifanya, si kana kwamba sina vitu ambavyo navyovifanya, lakini kuna majira, kuna nyakati mimi mwenyewe napigwa na butwa. Na yani najiuliza mara mbili mbili, nashangaa tu ghafla, sijui inakuwaje. Unashangaa akaunti inanona pu. Mtumishi barikiwa, simjui simfahamu. Mtumishi kunywa soda, mtumishi ongeza mafuta kwenye gari, mtumishi nenda kafanya hiki, kanunue suti, kanunue hiki. Mimi nikiangalia najikuta ndugu zangu, yani sielewi. Si kana kwamba naambia baba, angalia mtoto wako sina hela. Sifanyi hivyo, lakini naishi katika miujiza kwa sababu nimeamua kumpa Yesu Kristo nafasi. Kijana mwenzangu, mama yangu, dada yangu, yeyote anaisikia nakwambia, unapishana na baraka zako mwenyewe. Yaani unapishana na vile ambavyo Mungu anatamani kukupatia, lakini mwenyewe unapishana navyo. Mimi nakwambia ndugu yangu, endapo utaamua kuchukua hatua ya kuishi vile ambavyo Mungu anatamani uishi, ukimpokea huyu Yesu Kristo ambaye umetangaziwa, Yesu anaponya, Yesu anawafufua watu, Yesu anaokoa, Yesu alikufa. Ukikubali kumpa nafasi leo, ninaamua kumpa Yesu nafasi. Ninakwambia maneno ya Mungu yanasema, mtumishi wa Mungu, turudie kama andiko la mwisho, Kumbukumbu la Torati sura ile ya 28, tutasoma ule mstari wa kwanza kama sijakosea mpaka wa 3. Nikwambie, ukimkubali huyu Yesu, maandiko haya yanakuhusu. Ukimkubali huyu Yesu, ninakwambia hii Kumbukumbu la Torati 28 inakuhusu. Mimi ndugu zangu nawaambia, mimi maisha yangu ni miujiza. Yaani sijui nisemeje. Sasa nashindwa tu kuingia ndani kuwaambia mambo ya sirini, lakini nawaambia sawa, nina kazi zangu ninazozifanya, sawa, nina mambo mengine ninayofanya, lakini najikuta siombi hela, lakini zinakuja. Siombi mafanikio, lakini najikuta yani yanakuja, yani vitu ambavyo vinakuja. Na mimi naamini ni kwa sababu ya andiko hili ambalo mtumishi wa Mungu ataenda kukusomea.
Karibu mtumishi wa Mungu.
Nitasoma kitabu kile cha Kumbukumbu la Torati ile sura ya 28 mstari wa kwanza hadi wa 5.
Ndio.
Itakuwa utakaposikia sauti ya Bwana Mungu wako kwa bidii kutunza kuyafanya maagizo yake yote nikuagizayo leo, ndipo Bwana Mungu wako atakapokutukuza juu ya mataifa yote ya duniani. Na baraka hizi zote zitakujilia na kukupata usikiapo sauti ya Bwana Mungu wako. Utabarikiwa mjini, utabarikiwa mashambani, utabarikiwa uzao wa tumbo lako na uzao wa nchi yako na uzao wa wanyama wako wa mifugo na maongeo ya ng'ombe wako na wadogo wa kondoo zako. Litabarikiwa kapu lako na chombo chako cha kukandia unga. Amen.
Mungu anakuambia utakapoamua kusikiliza sauti ya Bwana Mungu wako, Mwenyezi Mungu aliye hai atapata kuweza kukubariki hapa mjini, hata ukienda mashambani, popote Mungu ataachilia baraka zake kwako. Kwa ajili gani Mungu anasema hivyo? Anasema hivyo kwa sababu unabadilika na unakuwa mtoto wake. Unabadilika, unakuwa mwanae. Unabadilika ndugu yangu, unakuwa ni yani kile ambacho Mungu anapenda uwe. Unafuata kweli yake, unafuata neno lake, unafuata kusudi lake. Mwenyezi Mungu aachaje kukubariki ndugu yangu? Ndugu yangu, mimi nawaambia, yani leo unaweza ukachukulia ujinga habari za Yesu, lakini endapo utachukua hatua ya kumwamini huyu Yesu, utachukua hatua ya kuja kwa huyu Yesu, ukabadilika, ukaamua kubadilisha mwenendo wako na tabia yako, ninakwambia siku itafika na utakumbuka. Nakwambia tena, usikute ndugu yangu duka uliyokuwa nalo, fremu uliyokuwa nayo, usikute biashara unayomiliki leo, usikute sio kile ambacho Mungu anachotamani uwe nacho. Usikute kazi uliyokuwa nayo, usikute sio kile ambacho Mungu anachokitamani wewe uwe nacho, lakini unakuwa nacho kwa sababu hujaamua kuchukua hatua ya kumfuata huyu Yesu Kristo na kuamini. Nimkaribisha mtumishi wa Mungu sasa akapate kukuongoza. Kama neno hili limekugusa na wewe unaona haja ya kupiga hatua kuja kwa Yesu Kristo, na wewe pia ukapata kuwa miongoni mwa wale ambao unamkubali Yesu, umeandikwa jina lako katika kitabu cha uzima, basi ndugu yangu mkubali huyu Yesu na hatimaye ufanye maamuzi yaliyo sahihi. Karibu mtumishi wa Mungu aongoze watu wa Mungu mahali hapa.
Hallelujah. Hallelujah.
Amen.
Namtukuza Bwana kwa neema ya kipekee kupitia neno hili ambalo Mungu hakika ameliachilia katika masikio yako. Umesikia mambo kadha wa kadha ambayo Mungu anahitaji kuona ukifanya mabadiliko, anahitaji kuona ukifanya matengenezo ya kila aina. Tambua ni wakati wa wewe kujiliwa na Bwana. Wakati ambao Mungu anawajilia watu wake ni wakati kama huu. Ni wakati kama huu. Ni wakati ambao unakuwa ni wa kipekee mno. Unakuwa ni wakati ambao wewe hauzani utakuwaje. Ni wakati wa wewe kukutana na Mungu wako. Umejiandaaje kukutana na Mungu? Umejiandaaje kuwa sawa na Mungu vile ambavyo anahitaji? Kama jinsi ambavyo mtu wa Mungu alivyozungumza na wewe siku ya leo. Ulisikia neno la Mungu likihubiriwa, umesikia mambo kadha wa kadha ambayo yanazungumza, anataja juu ya baraka, taja juu ya mafanikio, lakini si hilo tu, amekutazamisha kwa habari ya kule unakohitaji kuelekea. Nataka nikwambie, mbinguni ni mahali pazuri sana. Mbinguni ni makao ya wenye haki. Mbinguni ni mahali ambako si kama hapa duniani tulivyo. Maandiko yanasema barabara zake ni mfano wa bilauri safi, mfano wa kioo kiangavu. Mji wake ni mji wa thamani, umejengwa kwa madini yasiyokuwa ya kawaida. Umejengwa kwa lulu, umejengwa kwa madini ambayo unayajua ya kimbinguni. Popote pale ulipo leo, unatamani kuweza kuingia mbinguni, unatamani kumpokea Yesu awe Bwana na Mwokozi wa maisha yako. Na si hilo tu, katika dunia ukiwa bado naishi sasa, namna pekee ya kuweza kuwa pamoja na Mungu ni kuishi maisha ya ushindi dhidi ya dhambi. Lakini Kristo Yesu ndiye anayeachilia matoleo hayo, na ndio maana anasema yeye ni njia, kweli na uzima. Mtu hawezi kuja kwa Baba ila kwa njia hiyo. Popote pale ulipo ambako umesikia mambo hayo, umesikia jinsi ambavyo mtumishi wa Mungu amezungumza na wewe vizuri, kwa uwazi na kwa nguvu zaidi, akizungumza na wewe, nikualike sasa, nikuite sasa, popote pale ulipo, aidha unatembea, aidha uko ndani ya biashara, aidha uko mahali popote pale wasikia sauti hii, Bwana anakuitia toba. Bwana anahitaji kuona moyo uliopondeka, ambao ndio dhabihu ambayo ni ya kipekee sana kuliko fedha. Moyo uliopondeka, Ni dhabihu ya kupendeza mbele za Bwana. Moyo wako uko wapi leo? Hitaji uyatoe maisha yako kwa Kristo. Nahitaji umpokee Yesu. Nahitaji ukuje mbele za Bwana namna hiyo vile vile ulivyo. Haijalishi umefanya dhambi za namna gani. Unasema Mungu haiza hawezi kunisamea. Hapana. Hakuna dhambi kubwa au hakuna dhambi ndogo mbele za Mungu. Zote ziko sawa mbele za Mungu. Kama uko tayari kumkiri Yesu siku ya leo, ungana pamoja nami katika maombi haya. Sema Bwana Yesu. Sema Bwana Yesu kwa nguvu. Sema Bwana Yesu, ninakuja mbele zako. Mimi ni mwenye dhambi. Na kwa sababu hiyo Bwana, umeniona jinsi nilivyo. Nimekubali hakika mimi ni mwenye dhambi. Kuanzia sasa Bwana, futa jina langu kabisa kwenye kitabu cha hukumu. Andika jina langu leo kwenye kitabu cha uzima mbinguni. Asante Bwana Yesu kwa kuniokoa. Asante Bwana Yesu kwa kunifanya kuwa mwanao. Ninaamini kwa moyo wangu wote kwamba Yesu alikufa msalabani kwa ajili yangu, na kuanzia sasa nimeokolewa. Kuanzia sasa nimeokoka. Asante Bwana kwa kuwa ninaamini umeachilia neema hiyo ndani yangu sasa. Asante Bwana kwa kuwa ninaamini nguvu za kushinda dhambi zimeshuka ndani yangu kuanzia sasa. Ninalitukuza Bwana jina lako na kuliinua katika jina la Yesu. Kila mwenye pumzi na aseme amen. Ninahitaji nikuombee sasa. Baba wa Bwana wetu Yesu Kristo, wewe ni Mungu wa ajabu. Wewe ni Mungu wa wote wenye mwili. Hakuna jambo gumu usiloliweza. Na Bwana amesema yote yasiyowezekana kwa wanadamu, kwako inawezekana. Mwangalie mtoto wako wa kiume na wa kike ambaye amekukimbilia wewe Bwana jioni ya leo, ili asiaibike milele. Baba, ninaomba kwa jina la Yesu, mpe neema isiyokuwa ya kawaida. Kuna jeshi la Farao litamfuatilia ili kumrudisha tena dhambini. Kuna jeshi la Herodi ambalo litataka kumwangamiza katika uchanga wake, kama vile ambavyo Kristo Yesu alivyotaka kuangamizwa katika siku ile alipozaliwa. Roho wa Bwana, ninaomba kwa jina la Yesu, ninaomba neema isiyokuwa ya kawaida ya kumlinda, kumtunza na kumpigania. Baba wa Bwana wetu Yesu Kristo, ninaomba ulinzi wa malaika wako usiokuwa kawaida kumzingira mbele na nyuma kwa utukufu wa jina lako. Baba, ninakutukuza, ninakuinua. Asante Bwana kwa kuwa ninaamini imekuwa ni siku ya neema kweli kweli kwa ajili yake, kwa maana leo hii Kristo Yesu ameingia katika malango yake. Ninakuazimisha Bwana kutukuza kwa maana hakika umetenda hayo na kuzidi kwenye maisha yake. Katika jina la Yesu tumeomba, kila mwenye pumzi na aseme amen. Wewe ambao unahitaji kubarikiwa, unahitaji baraka katika maisha yako, unahitaji uponyaji wa mwili mzima, unahitaji uponyaji wa mwili, nafsi na roho, weka mkono wako kifuani wa kiume, nami nitaomba kwa ajili yako. Baba wa Bwana wetu Yesu Kristo, umesema tukuze Mungu Baba wa Bwana wetu Yesu Kristo aliyetubariki kwa baraka zote za rohoni katika ulimwengu wa roho. Baba, ninaomba kwa jina la Yesu, ninaomba kuanzia sasa, waangalie watoto wako Bwana. Sisi ni uzao wa Ibrahimu, Isaka na Yakobo, nami ninaziachilia baraka za Ibrahimu, Isaka na Yakobo juu ya watoto wako hapa. Wako wanaofanya biashara katika maduka, wako wanafanya biashara kwenye frame, wako wanafanya biashara mbalimbali. Kwa jina la Yesu Kristo, na iamuru baraka juu yao sasa, na iamuru baraka iwe juu yao sasa. Maana Mungu umesema utakapokuwa tayari kuisikia sauti ya Mungu kwa bidii sana, wameisikia sauti yako leo na umekuwa tayari kuyatunza maagizo yako leo. Ninaziamuru baraka sasa, walioko mashambani, walioko mijini, kila mahali pale, popote pale walipo, chochote ambacho ni chombo cha kukandia, Roho wa Bwana kibariki na kuzidi katika jina la Yesu. Kila aliye mgonjwa sasa, Baba, mkono huo ni mkono wako Yesu Kristo. Mahali popote pale ambako ameweka mkono wake siku ya leo, Baba, ninaamuru uponyaji wa mwili, nafsi na roho kuanzia sasa. Ninaachilia uponyaji kuanzia sasa, toka utosi wa kichwa hadi wayo wa miguu. Bwana ukambariki kwa uponyaji usiokuwa kawaida. Pokea sifa, heshima na shukrani Bwana, katika jina la Yesu Kristo. Kila mwenye pumzi na aseme amen. Amen. Mungu akubariki. Uwe na wakati mwema wa tafakari nzuri jioni ya leo. Uwe na wakati mzuri wa kutafakari matoleo haya ya Mungu ya kineema ambayo Mungu ameachia jioni ya leo. Tazama, ninaamini kuanzia sasa wewe ni mbarikiwa, kwa maana umelisikia neno la Mungu ambalo tayari limeanza kuleta mageuzi katika maisha yako. Aidha, unahitaji kutupata mahali popote pale tulipo.
Tumia mawasiliano, tumia nambari hizi za simu kwa ajili ya kuweza kutupata popote pale tulipo, nasi tutakushauri, nasi tutakuombea, shughulika nayo kwa maisha ya kiroho, jinsi gani uendelee kukua na kuongezeka katika Bwana. Nambari zetu za simu ni 0710 0710 67 9104. Tarudia tena, tumia nambari hizi za simu, zitakusaidia kuweza kuwasiliana pamoja nasi mahali popote pale ulipo, nasi tutakusaidia kimwili na kiroho ili uendelee kuimarika na kukua katika Bwana. Nambari zetu za simu ni 0710 67 9104. Tarudia kwa mara ya mwisho, nambari zetu za simu ni 0710 67 9104. Mungu aliye hai aliye juu mbinguni akubariki, ubarikiwe kweli kweli, ukauone mkono wa Bwana na Mungu akutendee mema katika nchi ya walio hai. Aidha, kitu ambacho nimesahau kukushirikisha kwa wakati huu, ninayo furaha kubwa sana, ninayo furaha kubwa sana kwa wenyeji wa eneo hili la Mkundi na viunga vyake, mahali popote pale ambapo wanazunguka eneo hili. Tuna semina ya neno la Mungu ambayo itaanza kufanyika siku ya Alhamisi. Semina ya neno la Mungu ambayo itakuwa tayari kuanza siku ya Alhamisi na itaendelea mpaka siku ile ya Jumapili. Na semina hiyo itaanza majira ya saa 4 kamili za asubuhi na itakuwa inatamatika majira ya saa 12 za jioni. Chakula utakuwepo hapo toka asubuhi, mchana na jioni, na Mungu ametubariki, tutakuhudumia kwa neno, lakini pia na kwa habari ya chakula cha kimwili utakula na utamtukuza Mungu na utafurahi, utamshangilia Bwana pamoja na watakatifu mbalimbali ambao watatuhudumia katika siku hiyo. Nikukaribishe sana katika wiki hii hii ambayo inaanza siku ya Jumatatu, siku ya kesho, panapo majira ya saa 4 kamili za asubuhi, siku ya Alhamisi tutakuwa tuna semina hiyo maeneo kituoni maeneo ya pale watumishi, kituo cha Mkundi pale watumishi. Kishuka mahali pale utasikia sauti za spika kama hizi ambayo unasikia. Tutakuwa tuko hapo, tutakukaribisha nasi tutafurahi kwa pamoja kama utakuwa pamoja nasi. Mungu akubariki, uwe na wakati mwema, baraka za Mungu ziwe juu yako siku ya leo. Ubarikiwe kweli kweli, uwe na wakati mwema wa tafakari njema jioni ya leo. Mungu akubariki. Amen. Hallelujah. Amen.